Ni wewe, ni wewe Yesu. Sina mwingine, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu. Niende kwa nani kama sio kwako? Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe
Kwenye maisha yako, tukuze kama njia, tukuze, tukuze kama njia ya kupata majibu, tukuze kama njia, mwendee kama njia, sema naye kama njia, sema naye kama njia, sema naye, fungua kinywa chako, sema naye kama njia ya maisha yako, sema naye kama njia kwenye familia yako, sema naye kama njia kwenye kazi yako, sema naye kama njia kwenye biashara yako, sema naye kama njia kwenye masomo yako, sema naye kama njia kwenye ndoa yako, sema naye kama njia kwa malezi ya watoto wako.
Sina mwingine kama wewe, sina kama wewe Yesu. Wewe ni njia yangu, njia, kweli na uzima. Ni wewe Yesu.
Mwendee sasa kama njia, mwendee sasa kama njia, muite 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 kama njia. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Yuko mbele yako kama njia, yuko mbele yako kama njia, yuko mbele yako kama njia, kama njia ya uzima, kama njia ya uponyaji, kama njia, kama njia ya biashara, kama njia ya kupata unachohitaji. Mwendee Bwana, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Yuko mbele zako, yuko mbele zako, yuko mbele zako kama njia, kama njia, kama njia. Yeye ni njia, yeye ni njia. Bwana, wewe ni njia, wewe ni njia, wewe ni njia. Ninakuja mbele zako, wewe ni njia. Na kuhitaji Bwana ufanyike kuwa njia, ufanye njia, ufanyike njia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Popote nilipokwama, pale nilipokwama, pale ambapo sioni mwendelezo, sioni namna ya kuendelea, sioni namna ya kutoka mahali nilipo, Yesu fanyika njia, Yesu fanyika njia kwa ajili ya kazi yangu, Yesu fanyika njia kwa ajili ya huduma yangu, Yesu fanyika njia kwa ajili ya watoto wangu, Yesu fanyika njia kwa ajili ya kazi yangu, Yesu fanyika njia, Yesu fanyika njia. Sema, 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 muite kama njia, muite kama njia, muite kama njia. Ataonekana, atajifunua kwako, atajifunua kama njia, ataonekana kama njia, kama njia, kama njia, kama njia kwenye ndoa yako, kama njia ya mapatano, kama njia ya upatanisho, kama njia ya kupata faida, kama njia ya kupata faida, kama njia ya kupata kazi, kama njia ya kupata kazi, kama njia ya kupata biashara, kama njia ya kupata shule, kama njia ya kupata elimu, kama njia ya kumtumikia Bwana, kama njia ya kwenda mbinguni, kama njia ya utakatifu, kama njia ya mema, kama njia ya amani, kama njia ya uzima, kama njia ya uponyaji, kama njia, kama njia, uponyaji unapita mahali hapo, kama njia ya utajiri, utajiri unapita kwake, unakuja kwenye maisha yako, kama njia ya kupata amani, amani inapita inakuja kwako, kama njia ya kupata furaha, furaha inapenya, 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 inapita, kama njia ya kupata watoto, kama njia ya kupata uzao, kama njia ya kukua, kuongezeka na kujaa, kama njia ya kukua, kuongezeka na kujaa, kama njia ya maachilio, kama njia ya maachilio, kama njia ya maachilio, kama njia ya maachilio, kama njia ya maachilio. Toka kwenye lawama, toka kwenye manunguniko, toka, toka huko, toka huko. Mbele yako iko njia, iko njia. Kamate kama njia, mwite kama njia. Mwambie, nimekuita kama mchungaji, ni kweli wewe ni mchungaji. Nimekuita kama mfalme, ni kweli wewe ni mfalme. Nimekuita kama Bwana, ni kweli wewe ni Bwana. Nimekuita kama Mungu, ni kweli wewe ni Mungu. Nimekuita kama Mwokozi, ni kweli wewe ni Mwokozi. Sasa ninakuita kama njia, ninakuita kama njia. Onekana, jifunue kwenye maisha yangu, jifunue, funua Bwana, jifunue kwangu kama njia, jifunue kwangu kama njia kwenye kazi yangu, kama njia ofisini kwangu, jifunue kama njia. Ondoa, kuna kikwazo, kuna kikwazo, kuna kukwama kuko mbele yangu. Yesu, leo jifunue kama njia, kama njia ya kubadilisha maisha, kama njia ya kuleta mabadiliko. Sema, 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 yakapapoposika, yakapoposika, yaparaka. Mwite Bwana kama njia, mwite Yesu kama njia, mwite Yesu kama njia, naye ataonekana kwako, ataonekana kwako, atafunuliwa kwako. Roho Mtakatifu atamfunua kama njia, atamfunua kama njia. Utapita, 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 utapita.
Pita, baraka zako zitapita, mahitaji yako yatapita, hicho unachoomba kitapita, kitapita kwake, kitapita kwake, kitapita kwake. Uponyaji wako utapita kwake, uzima wako unapita kwa Yesu, unapita kwa Yesu, unatoka kwa Baba, unatoka kwa Baba, unapita kwake, unapita kwake, vinapita kwake, vinapita kwake, vinapita kwake, utajiri na heshima vinapita kwake, nguvu zinapita kwake, uwezo unapita kwake, madaraka yanapita kwake, madaraka yanapita kwake, madaraka yanapita kwake, mabadiliko yanapita kwake, mabadiliko yanapita kwake, mageuko yanapita kwake. Yaka papa papa seka yandara yaka poroseka poro yaka. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, mwambie Bwana, leo ninakuja, ninakuja mbele yako kama njia, jifunue kwangu. Roho Mtakatifu, funue Bwana kama njia kwenye maisha yangu, funue Bwana. Neno hili nimelisikia siku nyingi, nimelisikia siku nyingi, nimesikia habari zake, habari za kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ni neno ambalo, ni andiko ambalo tumelisoma sana, tumelisikia sana, lakini leo Roho Mtakatifu analifunua, analifunua mbele yako, analifunua ndani yako, analifunua ndani yako, analifunua ndani yako, linafunuliwa kivingine, linafunuliwa kivingine. Yaka pa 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 para yaka popo yaka popo yaka popo yaka popo yaka poro yaka pa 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 pa. Anajifunua kama njia. Yeye ni mtengeneza njia, ni mtengeneza njia. He is a way maker. Yeye ni mtengeneza njia, anafanya njia pasipokuwa na njia. Biblia inasema hata jangwani anatengeneza njia, hata nyikani anatengeneza njia, hata kwenye pori anatengeneza njia. Yakapoposika, yakapoposika. Omba, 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 omba kwa ufunuo huo, omba katika huo mwanga, omba katika huo mwanga, omba katika huo mwanga, ya kwamba yeye ni njia, ya kwamba yeye ni njia, ya kwamba yeye ni njia, na anafanya njia sasa, anafanya njia kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwa watoto wako, kwenye huduma yako, kwenye karama yako, kwenye kipawa chako. Anatengeneza njia, anafanya njia, anafanya njia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Yeye ni mtengeneza njia, lakini pia yeye ni mharibu wa njia. Mwambie jirani yako, anaharibu njia, anatengeneza njia njema, anatengeneza njia ya mema, anatengeneza njia ya amani, anatengeneza njia ya furaha, anatengeneza njia ya uzima, lakini anaharibu njia za uharibifu, anaharibu njia za mauti na kifo, anaharibu njia za kuibiwa, za kuharibiwa, za kuuawa, anaharibu njia, anaharibu njia za uovu, za ubaya, anaharibu njia. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mtengeneza njia na muharibu njia, ninaomba sasa kwa damu yake takatifu, kwa damu yake takatifu. Unisikilize kama tulivyosikia wakati anawatengenezea wana wa Israeli njia ya kupita kwenye bahari ya Shamu, ile njia wale wana wa Misri nao waliingia wakapita kwenye ile njia. Walipoingia wote wamejaa kwenye ile njia, Mungu akaamua kuiharibu ile njia, akaifunga na wote wakafa. Wote wale maadui wakafa. Na sisi nataka twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu tunaenda kuomba kwa jina la Yesu Kristo aharibu kila njia ya adui, njia yoyote ambayo adui anaitumia kukufukuzia, adui anaitumia kukufuatia, adui anaitumia anakukaribia. Hata kama anakukaribia, zile njia wanazozitumia wachawi, zile njia wanatumia waganga, zile njia wanatumia mizimu, zile njia wanatumia mapepo, zile njia wanatumia shetani na mawakala wake, zile njia tunaenda kumuomba asiharibu kama alivyoharibu ile njia walizokuwa wanatumia wa Misri na akawamaliza wote. Unaamini jambo hilo linawezekana? Unaamini anaweza kuharibu zile njia ambazo umaskini unazitumia kwenye maisha yako?
Unaamini anaweza kuharibu zile njia ambazo wachawi wanatumia kukuharibu katika jina la Yesu? Unajua, unaamini kwamba anaweza akaharibu zile njia ambazo wezi wanazitumia kuiba kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye maisha yako? Uko tayari aharibu hizo njia? Uko tayari afunge hizo njia? Sema kwa jina la Yesu Kristo, Baba wa milele, kila njia inayotumiwa, njia za adui, njia za adui zangu, njia za kipepo, njia za majini, njia za wachawi, njia za kiganga, njia za kishirikina, njia za mizimu, njia yoyote inayotumiwa na adui yangu kiroho, kimwili, hiyo njia leo Yesu tengeneza njia, Yesu muharibu njia, akaziharibu zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe njia, popote ulipo, popote ulipo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, uharibiwe sasa, uharibiwe sasa, uharibiwe sasa, uharibiwe sasa. Haribu, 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 haribu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Njia zote wanazotumia, njia zote wanazotumia, njia zote wanazotumia. Fungua kinywa chako, paza sauti. Kuna njia wanaipitia, kuna njia wanapitia kuharibu kazi yako, kuna njia wanapitia kuharibu biashara yako, kuna njia wanapitia kuharibu watoto wako, kuna njia wanapitia kuharibu ndoa yako, kuna njia wanapitia ili kuna njia wanatumia, wanataka kuua, kuna njia wanatumia kuua, kuna njia wanatumia kuharibu, kuna njia wanatumia kuiba. Sasa hii ni saa ya kuharibu hizo njia katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Omba Mungu akaharibu hizo njia zao, akaharibu hizo njia zao kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Achilia moto, achilia moto, ukateketeze, ukateketeze, ukateketeze njia zao, ukaangamize njia zao, ukaharibu njia zao, ukasambaratishe njia zao katika jina la Yesu Kristo. Ile njia wanatumia kuleta hasara, kuleta magomvi, kuleta mafarakano kwenye ndoa, ile njia wanatumia kuzuia vitu visizaliwe, kuzuia vitu visizaliwe kwenye maisha yako, kuzuia baraka zisikue, kuzuia ongezeko, kuzuia ongezeko. Piga, haribu hizo njia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana yuko pamoja nawe, anaharibu hizo njia leo. Kwa jina la Yesu Kristo, hizo njia zao zinaharibika, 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 tunaziharibu, tunaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Anayeharibu njia ataharibu njia, wanaangamizwa, wanateketezwa kwenye njia zao, wanafungwa, njia zao zinafungwa, kila njia ya uharibifu, kila njia ya mabaya kwenye ndoa yako, kwenye ndoa yako, kila njia ya mabaya kwa watoto wako, kwenye masomo, wale wanaofuatia watoto wako, watakuwaua, watakuwa watoto wako, watakuwa mtoto wako, watakuwa kazi yako, watakuwa biashara yako, watakukuua wewe mwenyewe, watakuwa kiroho, watakuwa kimwili. Ile njia wanapita, ile njia wanapita, yaka papa, kuna moto unatokea, kuna moto unatokea, kuna moto unatokea, yaka papa, kuna mafuriko yanapita, kuna maji yanatokea, yanawazoa, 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 wanazolewa na mafuriko ya moto, mafuriko ya moto yanapita, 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 njia zao, njia zao, njia zao, njia zao, njia zao, njia zao, njia zao zinaharibiwa, zinaharibiwa. Haribu, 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 haribu. Haribu kila njia unayoitumia, haribu kwa jina la Yesu Kristo. Njia ambazo magonjwa yanapitia, hiyo njia ambayo magonjwa yanapitia, hata kama ni njia ya kurithi, haribu hiyo njia na kuhakikishia hiyo njia ikiharibika, hakuna ugonjwa utakaonekana, hakuna ugonjwa utakaonekana. Hiyo njia wanapitia, wanapitia yaka pa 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 pa. Hiyo njia wanapitia kupitisha ulevi, hiyo njia ya ulevi, funga, funga ile njia ya ulevi, funga ile njia ya ulevi, hata kama ni ya kurithi, hata kama ni ya kurithi, iko kwenye familia, iko kwenye ukoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yaka pa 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 para yaka popo yaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Peleka moto, peleka moto kwenye njia zao, peleka moto, peleka shimo, peleka mashimo, watatumbukia, watatumbukia njia zao ziwe mashimo marefu, wanatumbukia kwenye hizo.
Njia wanatumbukia, wanatumbukia, wanatumbukia njia zao, njia za maadui, njia za maadui ziwe utelezi, njia yao iwe utelezi, wateleze, wateleze, waanguke, wateleze na kuanguka, hawatainuka, hawatainuka. Hiyo njia yao Mungu aigeuze kwa utelezi, Mungu aweke miba, Mungu aweke miba, Mungu aweke mawe mazito. Yaka pa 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 pa. Tuna bloko, tunaziba njia zao, ziba njia zao, haribu njia zao, haribu mapito yao, haribu, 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 zinaharibika, zinaharibika. Sasa, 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 sasa. Hiyo njia wanatumia majini mahaba, majini mahaba, hao majini mahaba, hao majini mahaba yanateketea, hao majoka yanateketea, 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 hao majoka, hao majoka, hao majoka walioko baharini, walioko njiani, raka pa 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 pa, hao wakuu, hao wakuu, hao wakuu wanaangamia, wanaangamia, hao wakuu, moto umewaka, moto umewaka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, pale msalabani, madhabahu ya msalaba, madhabahu ya msalaba, madhabahu ya msalaba, madhabahu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo wanateketea, wanateketea. Yesu Kristo ni nguvu kubwa, yeye ni njia, anaharibu njia za ubaya, anaharibu njia za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Yaka pa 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 pa. Peleka moto, peleka moto, peleka moto kwa njia za mizimu, peleka moto kwenye uzao wako, njia za kurithi, zile njia zote za kurithi, piga, piga. Raka pa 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 pa. Moto unapita, moto unapita kwa njia zote za kurithi, kwa njia zote za kurithi, kwa njia zote. Hiyo njia umeirithi, umeirithi pande wa baba yako, pande wa mama yako, umerithi hiyo njia. Leo Yesu aliye njia ya kweli, aliye njia ya kweli. Hizo njia ni batili, hizo njia ni za uongo, zinakupeleka kwenye upotevu. Yesu Kristo anaharibu kazi zao, anaharibu kazi zao, anaharibu hizo njia, zinaharibiwa, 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 zinajazwa matope, zinajazwa matope, magari yao yananaswa, magari yao yananaswa, miguu yao inanaswa, hatua zao zinanaswa, zile njia zilizoko hewani, zile njia zilizoko nchi kavu, zote hizo ziko majini, ziko baharini, ziko kwenye mito, ziko kwenye milima, ziko kwenye mabonde, ziko kwenye miti, ziko kwenye wanyama, ziko ndani ya watu. Hizo njia zote zinateketea, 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 zinateketea. Teketeza, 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 teketeza kila njia ya hasara, kila njia ya hasara, kila njia ya hasara, njia yote inayotumika kupitisha hasara kwenye maisha yako, njia yote inayotumika kupitisha hasara kwenye nyumba yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye kanisa lako, kwa damu ya Yesu Kristo, njia yoyote inayotumika kupitisha hasara, acha iteketee, acha iteketee, acha iangamie, acha iharibiwe, acha iteketee kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo madhabahu zinasimama kama njia, madhabahu inasimama kama njia, inateketea, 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 inateketea. Hao wakuu wanaharibiwa, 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 wanaangamizwa. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni siku ya ajabu sana, leo ni siku ya ajabu sana. Njia zao zinapigwa, njia zao zinafungwa, njia zao zinapigwa, zinageuzwa kuwa mashimo, wanatumbukia, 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 wanatumbukia. Njia zao zinageuka kuwa mashimo, wanatumbukia. Waliokuwa wanakufuata, waliokuwa wanakufuata, waliokuwa kwenye maisha yako, walikuwa kwenye mwili wako, wanatumbukia kwa njia zao, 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 kila njia walioidesign kwa jina la Yesu Kristo, leo, leo, leo wanaangamizwa, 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 na njia zao zinaangamizwa, na njia zao zinaangamizwa, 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 zinaangamizwa. Rakapoposika katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Oh, sante Mungu, sante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Njia za shetani zimeharibiwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Njia za mapepo zimeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Njia za mizimu zimeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Njia za magonjwa zimeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Njia za umaskini zimeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Njia za umaskini zimeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Njia za magonjwa zimeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Njia za laana zimeteketezwa kwa jina la Yesu Kristo. Njia za laana zimeteketezwa kwa jina la Yesu Kristo. Njia za kushindwa zimeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Njia za kifo na mauti zimeharibiwa. Njia ya kifo na mauti imeharibiwa katika jina la Yesu. Walitaka ufe, hautakufa tena katika jina la Yesu Kristo. Walitaka kuua watu wako, hatauawa tena katika jina la Yesu. Walitaka kuua watoto wako, hawatakufa tena katika jina la Yesu. Walitaka kuua biashara yako, haitauawa tena kwa jina la Yesu. Walitaka ndoa yako ife, haitakufa katika jina la Yesu. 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 Walitaka kazi yako ife, haitakufa. Walitaka biashara yako ife, haitakufa. Walitaka mahusiano yako yafe, hayatakufa. Walitaka watoto wako wafe, hawatakufa. Katika jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu.
Haleluya, tumwambie Bwana asante. Tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Sifa na utukufu. Asante Baba. Tumwambie Bwana, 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 tumwambie Bwana. Music, hallelujah. Twende. Twende namna hii.
Amen.
Yes, Lord. Hallelujah.
Asante Yesu.
Ni wewe Bwana. Pokea sifa hizi Bwana, zikawe manukato mbele zako. Hallelujah.
Tunakusifu Bwana, tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu mfalme wa falme, tunakusifu Bwana wa mabwana, tunakusifu wewe uliye njia, tunakusifu kwa sababu umeharibu njia za adui zetu, umeharibu njia zao, umeharibu njia zao, umeharibu njia zao. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umetengeneza njia, umetengeneza njia za baraka, umetengenezea njia za mema, umetengenezea njia za uzima, umetengenezea njia ya afya njema, umeharibu njia za magonjwa, umeharibu njia za laana, umeharibu njia za umaskini, ukatengeneza njia ya utajiri, ukaharibu njia ya laana, ukatengeneza njia ya baraka, ukaharibu njia ya mauti, ukatengeneza njia ya uzima. Oro yakapoposeka, ukaharibu njia ya magonjwa, ukatengeneza njia ya afya njema. Tunalitukuza, tunaliinua jina lako. Sante Mungu, umeharibu njia za kushindwa, umetengeneza njia za kushinda. Sante Mungu mtakatifu, umeharibu njia za kutupeleka chini, umetengeneza njia za kutupeleka juu. Riaka poposika, riaka poposika, riaka poposika. Umeharibu njia za huzuni, umeharibu njia za masikitiko, umetengenezea njia za furaha, umetengeneza njia ya amani. Riaka poposika, riaka poposika. Sante Mungu, umeharibu njia ya habari mbaya, umetengeneza njia ya habari njema, njia ya habari njema, njia ya habari njema. Tunakutukuza Mungu wetu, tunakuinua Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Weka mkono wako kwenye kifua. Oh, asante Mungu, asante. Kila mtu aweke mkono wake kifuani. Asante Yesu.